Vipindi hivi vya Neema na Kweli vinaletwa kwenu na kulipiwa na partners wa Mwalimu Huruma Gadi pamoja na wasikilizaji wa vipindi hivi. Leo katika kipindi cha Neema na Kweli.
Neno linasema wazi kabisa kwamba kama umejifunza kitu na unaona neno linakubadilisha maisha, neno linakujenga na kukuimarisha, basi unawajibika walau kushiriki. Na hapa ninapozungumzia ni kwenye matoleo. Kwa hiyo anasema mwanafunzi na amshirikishe mwalimu wake katika mema yote. Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika vipindi vya Neema na Kweli kwa wale wanaosikiliza katika njia ya redio, na nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli kwa wale wanaosikiliza kupitia Facebook, podcast pamoja na YouTube. Jina langu naitwa Huruma Gadi na nina furaha kwamba umeweza kupata wakati wa kuungana nami. Na leo tunaendelea na somo letu linalozungumza kuhusu ufalme wa Mungu umefika. Na katika wiki yote hii tumekuwa tukijaribu kuangalia ufalme wa Mungu unatendaje kazi, na nimekuwa nikienda taratibu sana nikigusa hapa na pale ili kuweka msingi mzuri. Nikukumbushe tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu. Kwa wale wanaosikiza katika radio, kwa njia ya radio, basi ni radio station hii hii muda na wakati kama huu kila siku rafiki. Na kwa wale wanaosikiza kwenye Facebook, YouTube pamoja na podcast, basi nao ni hivyo hivyo. Na niseme tu kitu kimoja kwamba kwenye podcast yetu unaingia kwenye Google Play Store. Ukiingia kwenye Google Play Store unaandika Uzima Time Podcast ama unaandika Mwalimu Huruma Gadi. Ukiandika pale zitakuja application apps tatu, then application moja inaitwa Uzima Time Podcast. Ukiichukua hiyo ukainstall kwenye simu yako ama kwenye tablet yako, then utakuwa umepata mafundisho yetu moja kwa moja. Kule ndani kwenye podcast ya huduma ambayo inaitwa Uzima Time utakuta kuna mafundisho kwa njia ya sauti na kwa njia ya video. Kuna vipindi hivi vinaingizwa kule kila siku, lakini pia kuna mafundisho mengine mengi ambayo yako mle ndani katika topic na maeneo mbalimbali, ambapo utaweza kujifunza vitu vingi vitakusaidia, vitakupeleka, vitafanya upige hatua katika safari yako na Yesu Kristo. Pia zingatia kwamba ukiwa na application hii una uwezo wa kudownload haya mafundisho na audio ama mafundisho tuliweka kwa njia ya sauti kwenye audio. MB data yake ni ndogo sana, MB zake ni takriban MB 9. MB 9 unakuwa umeweza kudownload kipindi, na MB 9 unaweza ukaona vipindi vya wiki nzima, tuna siku 7. Kwa hiyo kama unazungumzia MB 10 na una siku 7, maana yake ni MB 70 tu unakuwa umepata mafundisho yote ya wiki nzima. MB 70 ni data kidogo sana rafiki. MB 70 ni data kidogo sana yani. Kwa hiyo una uwezo wa kuinstall application ya huduma. Ndio maana nahamasisha watu, hebu install hii application ya huduma inaitwa Uzima Time Podcast. Kwa hiyo ukisha download haya mafundisho kwenye simu yako, wakati wowote, mahali popote, sio lazima uwe kwenye internet, muda wowote una uwezo wa kusikiliza, mahali popote una uwezo wa kusikiliza, unaweza ukarudia tena na tena. Siri ya kubadilika ni kusikiliza tena na tena na tena. Kwa hiyo ndio maana tukakuwekea kule, tumekuwekea kwa njia ya video, tumekuwekea kwa njia ya audio, sauti. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu unaweza kujiongeza mwenyewe na mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo kama hauja download application ya huduma inaitwa Uzima Time Podcast, nitakushauri ufanye hivyo, waambie na wengine wa download Uzima Time Podcast. Hebu nenda kwenye Google Play Store, unaweza kupata pale. Ukienda kwenye iTunes pia, nadhani kwa wale wanaotumia wako kwa wataalamu wakina iPad na wakina iPhone na wakina nani, basi ukienda kwenye iTunes pia unatukuta tuko pale tumejaa tele. Kwa maana hiyo tunahakikisha kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yanakujia na kufikia kwa njia yoyote ile ambayo utaitaka. Kwenye Twitter pia tupo, kwenye Instagram pia tunapatikana. Kwa hiyo hebu fanya hatua, usije ukalete visingizio ukasema kwamba sikuwa na namna ya kusikiliza. Tuna uwezo wa kufikia. Kwa radio tupo, na muda si mwingi pia tunakusudia kwenda kwenye television ili pia na wao watu wote maeneo yote tu tumekava. Tunataka tumbane ibilisi mbavu, yani yeye asipumue kabisa. Maana yake Tanzania ni mali ya Yesu Kristo. Tanzania ni mali ya Mungu muumba wa mbingu na nchi. Tuko sawa sawa rafiki? Basi nataka tupige hatua, tuendelee na somo letu, na nikukumbushe tu kwamba mwanafunzi wa Kristo ni nani? Mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Sasa nasema asante kwa ajili ya wale wote ambao wanahamasisha watu wengine waweze kusikiliza vipindi vya redio na waweze kufuatilia pia kwenye Facebook, kwenye YouTube na kwenye podcast. Nasema asante sana. Mungu awazidishie neema yake, Mungu awazidishie amani yake, mstawi katika maeneo yote, kwenye kila jambo ambalo unatia mkono kulifanya lifanikiwe, wewe upate kuwa nuru ya ulimwengu, wewe upate kuwa superstar kwa ajili ya Yesu Kristo. Asante sana kwa ajili ya kufanya hivyo. Sasa kwa wale ambao hawajaweza kufanya, najua fursa bado ipo tu, mna uwezo wa kufanya na kuhakikisha kwamba neno hili linafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo nasema asante. Pia asante kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wanasupport vipindi hivi vya Neema na Kweli kwa matoleo yao. Wanapotoa sadaka zao za shukurani, hizo fedha zinakwenda moja kwa moja kwenye kusupport vipindi vya Neema na Kweli pamoja na kazi nyingine. Kwa hiyo unapofanya hivyo pia nasema asante, wewe ni rafiki wa kweli, ni rafiki wa Kristo wa kweli, wewe ni mwanafunzi wa kweli, sio msikiaji tu, lakini msikiaji aliye mtendaji wa neno. Sika tunakwenda sasa rafiki. Sasa leo ni siku yetu ya Jumapili. Ni siku ambayo huwa tunafanya maombezi kwa ajili ya watu walio na changamoto mbalimbali za afya, watu walio wagonjwa. Kwa hiyo leo ni siku hiyo yenyewe hiyo. Sasa kabla sijaenda huko nizungumze eneo kidogo tu la kwenye kuhusu twende kuhusu partnership, kwamba tunahamasisha na nafurahi kwamba nilikwambia vipindi hivi vya Neema na Kweli sasa hivi vinakwenda katika takriban, vinasikika katika mkoa wa Dar es Salaam, vinasikika katika mkoa wa Arusha, vinasikika katika mkoa wa Dodoma, vinasikika katika mkoa wa Mwanza, Shinyanga, Kigoma, Simiyu, Mbeya pamoja na Mtwara. Na kwa sababu hiyo, lakini pia kuna watu wanatupigia simu pia huwa wanatokea Iringa, na kuna wengine wako Njombe, wengine wako Makambako, watu wote hawa wanatupata. Lakini mkoa wa Manyara pia kuna baadhi ya watu wanatusikia katika maeneo ya Babati mle, nadhani hata na maeneo ya Karatu Karatu humo watakuwa wanatusikia. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kitu hichi. Hebu moja, kama uko kwenye maeneo hayo tuandikie, na kama uko kwenye maeneo mengine unasikiliza mafundisho ya Neema na Kweli tuandikie pia. Tuma message fupi tusema mimi niko labda Singida, niko Manyoni Singida nawapata, ama mimi niko Bariadi nawapata, mimi niko Sengerema nawapata, mimi niko hivyo hivyo. Itatusaidia kujua kwamba tunafika umbali kiasi gani. Sasa nasema asante pia kwa ajili ya partners. Kwa hiyo nimesema mikoa hiyo 8 tunasikika takriban na maeneo mengine yanayozunguka tunasikika. Lakini lengo ni vipindi hivi vya Neema na Kweli vienee katika nchi nzima ya Tanzania, kwamba kwenye kila mkoa na kila wilaya na kila kijiji vipindi hivi vya Neema na Kweli viweze kusikika. Na kwa sababu hiyo basi tunataka partners wale walioanza kusupport vipindi vya Neema na Kweli vikawa hewani, tunataka tupanue wigo. Kwa hiyo watakapoongezeka partners wengine, inatusaidia sisi kuenda kwenye kuchukua kupanua wigo wa mafundisho haya kufikia kwenye maeneo mengine ambayo hawatupati kwa njia ya redio. Kuna mikoa ambayo umesikia sijaitaja hapa. Tanzania ina mikoa mingi zaidi ya mikoa 20. Kwa hiyo tunataka tufikie na mikoa mingine yote kwa njia hii. Kwa hiyo wewe unapofanya maamuzi ya kuwa partners, then kazi inakwenda. In fact ukisoma Biblia utaona Paulo wakati anaanza injili, Paulo alikuwa ana partners. Partners wa kwanza wa Paulo ni wa Filipi. Kanisa la Filipi ndo lililoanza kupartner na Paulo tangu mwanzo. Kwa hiyo ndio maana Paulo anasema, kusoma kwenye Wafilipi mlango ule wa kwanza, mstari wa 3 anasema, namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo. Huyu ni Paulo kwa Wafilipi, siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ile ya Kristo Yesu. Vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote, na kwa sababu ninyi mmo moyoni mwangu, kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kutetea Injili na kuithibitisha, ninyi nyote mmeshirikiana nami katika neema hii. Kwa hiyo anasema Wafilipi, ninyi mlikuwa wa kwanza kushirikiana nami. Sasa matokeo ya wao kushirikiana na yeye ni nini? Twende ule mlango wa 4 nikuonyeshe. Wafilipi mlango wa 4.
Wafilipi mlango wa 4. Kwa hiyo naanza mstari ule wa 10. Sikia Paulo anavyosema. Anasema, nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmehuisha tena fikira zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Si kwamba nasema haya kwa maana kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotokea Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Tuko sawa sawa? Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo Paulo anasema asanteni sana kwa kushirikiana nami, kwa kusapoti kazi ya Injili tangu mwanzo. Ninyi ndio mlianza kuwa partners wangu. Kwa hiyo rafiki unayenisikiliza, inawezekana umenisikiliza mwezi mzima, hebu fanya maamuzi leo kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Fanya maamuzi kuwa rafiki na partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Kuwa rafiki na partner wa Yesu Kristo, uhakikishe injili yake inasambaa, kwamba Tanzania nzima inafikiwa na hii injili. Leo hii wewe unasikia, lakini wako wengine hawasikii injili. Kwa hiyo ndio maana ninakukaribisha katika hilo. Lakini pia usisahau kitu kimoja. Katika Wagalatia 6 na tuanze mstari wa 6. Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 6 anasema hivi. Wagalatia 6 mstari wa 6 anasema, mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Tena tusiache katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kwa kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote wema, na hasa jamaa ya waaminio. Kwa hiyo neno linasema wazi kabisa kwamba kama umejifunza kitu na unaona neno linakubadilisha maisha, neno linakujenga na kukuimarisha, basi unawajibika walau kushiriki. Na hapa ninapozungumzia ni kwenye matoleo. Kwa hiyo anasema mwanafunzi na amshirikishe mwalimu wake katika mema yote. Sasa tunapozungumzia hapa ni habari ya matoleo, sio upuuzi mwingine ambao watu wanausema. Hapa tunazungumzia ni kwamba mimi nakukaribisha kwa sadaka yako ya shukrani. Kumbuka kila mwisho wa wiki tunajifunza kwa siku 6 nzima. Siku ile ya 7, hebu fanya fursa, chukua hatua na wewe uweze kutoa sadaka yako. Unapofanya namna hiyo, maana yake nini? Unaachilia imani yako kwa hicho kilichozungumzwa wiki nzima kiweze kufanya kazi katika maisha yako, ili hilo neno liweze kuwa sehemu yako. Kumbuka unapopokea ndipo unaingia katika uhalisia. Kwa hiyo unapopokea neno ndipo unapoingia katika uhalisia wa hilo neno. Kwa hiyo njia mojawapo ya kuachilia imani yako ni kwa sadaka yako ya shukrani. Kwa hiyo unapofanya hivyo, maana yake ni kwamba unakuwa umeingia kwenye uhalisia wa hicho kilichozungumzwa wiki nzima. Lakini angalia, Paulo pia anasema kwamba ile neema iliyokuwa juu yake, Wafilipi waliposhiriki katika kazi ya Injili wamekuwa washiriki wa hiyo neema iliyoko katika maisha ya Paulo. Na kwa sababu hiyo basi, unapoachilia imani yako, maana yake pia na wewe unakuwa mshiriki wa neema iliyoko juu ya Huruma Gadi. Hiyo neema inayomfanya ana flow katika neno la Mungu, anakuwa na funuo zisizoisha, anaweza kutembea katika kiwango hicho, na wewe unaanza kuwa mshiriki katika hiyo neema. Kwa hiyo na wewe utaanza kuona kwamba baada ya hapo unaanza kushiriki unapokuwa umeachilia imani yako. Msisitizo ni kuachilia imani rafiki, sio hela yako. No, no, no. Swala hapa ni kuachilia imani yako, kwamba fedha unayoitoa ni point of contact, Ni kitu unachotumia kuachilia imani yako kwa Yesu Kristo, kuachilia imani yako kwa ajili ya hilo neno ulilosikia wiki nzima. Kwa hiyo ninakukaribisha uweze kufanya hivyo kama hujawa partners, lakini pia unaweza kuwa partner kwa njia ya maombi rafiki. Unaweza ukapiga simu ukasema mimi nataka kuwa partner kwa njia ya maombi, ili kila ninapotoa maombi, ninaposhirikisha watu ambao wanaomba pamoja na mimi, na wewe tunakutumia message kwamba tuna ombi hili, simamia mstari huu, tutaomba labda kwa robo saa ama kwa nusu saa ama kwa saa nzima. Kwa hiyo na wewe unaweza kushiriki, ama tuna mfungo maalum kwa ajili ya ombi hili, kwa ajili ya nchi yetu Tanzania, kwa ajili ya kanisa la Tanzania, basi na wewe tunaweza tukakushirikisha. Kwa hiyo unaweza ukatuma message ukasema mimi niko sehemu fulani, nataka kuwa partners kwa njia ya maombi. Ama mwingine akasema mimi nataka kuwa partner kwa ajili ya kusupport vipindi vya Neema na Kweli. Swala hapa sio kiwango cha fedha, unaweza ukasupport ukawa partner kwa kiwango chochote kile, uko huru. Na kumbuka, matoleo yanayokubalika mbele za Mungu ni matoleo ya hiari, sio matoleo ya kulazimishwa. No, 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 matoleo ya hiari. Usikubali kutoa kwa kulazimishwa hata siku moja. Hiyo unaambiwa sadaka inayoumiza inayoleta uchungu ndio nzuri. No, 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 huo ni uongo. Abrahamu alivyomtoa Isaka hakuumia. Biblia inasema alimtoa Isaka kwa imani, maana yake alikuwa na uhakika kwamba Mungu anaweza kumfufua Isaka kutoka katika majivu. Kwa hiyo usije ukubali mtu akudanganya kwamba utoe sadaka inayouma. Sadaka inayouma Mungu haipokei. Sadaka iliyo nzuri ni sadaka iliyotolewa kwa imani, na hiyo sadaka inatakiwa itoke kwa hiari. Na ndio maana kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 9, Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari ule wa 6 anasema hivi. Ndaanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Wakorinto wa pili 9 6 hadi 8. Anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo anasema unapotoa, ule mstari wa 8 anasema Mungu anakujaza, na Mungu aweza kujaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi katika kila tendo jema. Anasema unapoamua kutoa sehemu ya matoleo yako ukasapoti kazi ya Mungu, anasema Mungu ana uwezo wa kuachilia neema, na hii neema ikakusababisha ukawa na utoshelevu siku zote katika maeneo yote. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo ni fursa nzuri, hebu fanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Ukifanya hivyo utakuwa umetusaidia, utafree nafasi ili na sisi tuweze kufikia mikoa mingine. Bado kuna mikoa, kuna mkoa kama wa Tanga, kuna mkoa kama wa Lindi, kuna mkoa kama wa Pwani, kuna mkoa wa Morogoro, kuna mkoa wa Iringa, kuna mikoa ya Ruvuma, Rukwa huko. Bado hatujawafikia, tunataka tuwafikie. Kuna mkoa wa Tabora. Kote huko wanahitaji kusikia Injili. Kwa hiyo tunataka tuende kwa kasi kabisa. Lengo ni kwamba tukifika mwezi wa 6 mwaka huu wa 2019 tuwe tumeweza kufika na Injili katika taifa zima la Tanzania. Vipindi vya Neema na Kweli viwe vinasikilizwa kila siku, kila mahali katika mkoa wa Tanzania, ili mabadiliko ya kweli yaweze. Sasa hivi tumeanza na hiyo mikoa michache, lakini lengo ni tunapanua mikoa yote. Na wewe rafiki, kwa ushiriki wako, kwa kuamua kuwa partner, I don't care either ni shilingi 500, ni shilingi 1000, ni shilingi 2000, ni shilingi 5000, 10,000, laki, haijalishi. Shiriki, then kila mwezi amua, ama kila wiki ama kila mwezi unaamua tu kwamba mimi nitatoa kiasi hichi, then tunaweza kufikia mikoa yote hiyo, na wewe utakuwa umeshiriki. Kila nafsi itakayookoka, itakayotoa maisha kwa Yesu Kristo, itasema hakika fulani aliniwezesha. Basi mpaka hapo, moja niombe kwa ajili ya wale ambao wanataka kufanya maamuzi hayo, na wale ambao wako tayari kutoa, niombe kwa ajili yao ili kile wanachokitoa kiweze kuleta matunda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako wamefanya maamuzi, na wengine wako kwenye mchakato wa kufikiria kufanya maamuzi kwa ajili ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Ninaomba Roho wako aachilie neema izidio juu ya maisha yao, iwawezeshe wawe na riziki za kila namna wakati wote na kila siku, wawe na utoshelevu, wawe na ziada katika maeneo yote ya maisha yao, wawe na uhuru wa kiuchumi na wa kifedha, ili waweze kushiriki katika kazi njema. Baba, asante kwa ajili ya wote ambao wanatoa. Natamka kwamba katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu, utakutana na mahitaji yao yote, iwe ni ada za watoto, iwe ni kodi ya nyumba, iwe ni madeni ambao wanataka kulipa, iwe ni eneo lolote ambalo wanahitaji fedha. Baba, kwa matoleo yao katika jina la Yesu Kristo natamka Kwamba anapoachilia imani hii kwamba ufalme wako unaingia kazini na Roho wako anawajaza sawasawa na wingi wa utajiri wako katika utukufu kupitia Yesu Kristo. Baba, asante na kurudishia sifa, shukrani na utukufu. Asante kwa ajili ya wote ambao wamefanya maamuzi leo hii kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli, partners kwa njia ya maombi, partners kwa njia ya kusupport vipindi. Baba, nasema asante, hawa tunawabeba, tutakaa nao, tutawaombea na kuwatunza katika maombi kama ambavyo wewe umeagiza mwenyewe. Wewe ndio umeagiza kwamba partners wapatikane. Baba, nasema asante kwa ajili ya wema wako. Amen. Sasa rafiki, inawezekana unanisikiliza na una changamoto yako ya afya, unasema mimi najua kila Jumapili mwalimu huwa unaombea, na leo hii nahitaji kupata maombi kwa ajili ya afya yangu, nataka niende Mathayo mengine. Basi nataka tuende kwenye Mathayo mlango wa 15, tusome mstari mmoja alafu tutaomba kwa ajili yako. Mathayo 15, nianze mstari wa 29, mstari wa 29 mpaka wa 31. Anasema Mathayo 15:29-31, anasema Yesu akaondoka huko akafika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani akaketi huko. Wakamwendea makutano mengi, wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi, wakaweka miguuni pake akawaponya. Hata ule mkutano wakastaajabu walipowaona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda na vipofu wanaona, wakamtukuza Mungu wa Israeli. Kumbuka rafiki, Waebrania 13:8 anasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Miaka 2000 iliyopita Bwana Yesu alikuwa akiponya watu kwa namna hii, na hata leo hii bado anaponya watu. Haijalishi aina ya ugonjwa ulionao rafiki, haijalishi huo ugonjwa unao kwa muda gani rafiki, haijalishi kama wamekwambia huo ugonjwa unapona ama hauponi rafiki, nakwambia tunayo hospitali ya rufaa na daktari bingwa ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo leo hii yuko tayari kukuponya, yuko tayari kukufungua kutoka katika vifungo vyako vyote. Kwa hiyo haijalishi changamoto yoyote ulionayo rafiki, haijalishi changamoto yoyote ulionayo rafiki. Yes, leo tunataka tukuhudumie. Kwa hiyo hapo ulipo, either eka mkono wako kwenye chombo unachosikilizia, either hiyo ni redio ama iwe ni simu, ama kama uwezi unaweza kuweka mkono kwenye kifua chako ikawa ni ishara ya kuachilia imani yako kwa ajili ya maombi ambayo nitafanya. Katika jina la Yesu Kristo ninaanza kuomba. Kuna mama na kuona hapa una uvimbe, na uvimbe huu umekuwa ni mkubwa zaidi upande wa kushoto, na wamekuambia wanataka wakufanyia operation, na wanakuambia kuna uwezekano mkubwa wanafanya operation na kizazi nacho kikaondoka. Nasema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uvimbe na kuamuru yeyuka sasa hivi, toka, achilia huyo mama katika jina la Yesu Kristo. Nasema kwamba katika tumbo la huyu mama hakuna utasa wala mimba kuharibika. Katika jina la Yesu Kristo atabeba mimba na atazaa mtoto na atakuwa ni mama mwenye furaha, mtoto mwenye afya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, kuna wadada na waona ambao ukiingia kwenye hedhi unapata maumivu makali sana kwenye tumbo chini ya kitovu, maumivu makali mno. Maumivu haya yanakwenda pia mpaka kwenye kiuno, kiuno kinakaza, kinakuwa kina maumivu, na mguu saa nyingine mguu unakuwa kama unakauka, unakuwa mfupi, unauma. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaamuru aliyokukoma sasa hivi, ondoka katika jina la Yesu Kristo. Ninakuweka huru kuanzia leo hii. Habari ya maumivu wakati wa hedhi ni marufuku katika jina la Yesu Kristo. Pia kuna wadada ambao mnanisikiliza ambao una tatizo la damu inatoka muda mrefu, damu inatoka muda mrefu, damu inatoka muda mrefu kwenye hedhi isivyokuwa kawaida. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninaamuru damu hiyo kukauka sasa hivi, na utakwenda hedhi kawaida kama wengine bila kuwa na matatizo yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes, kuna baba unanisikiliza, una tatizo katika sikio, una tatizo katika sikio lako, katika jina la Yesu Kristo, sikio la kulia, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru hayo maumivu yaondoke sasa hivi, maumivu hayo yaondoke sasa hivi. Yes, na hapa navyoomba sasa hivi na kuangalia kwenye masikio yako, actually vinyweleo vya ndani ya masikio yako ni vingi mno kiasi kwamba vimetokeza nje. Ndio wewe nazungumza habari zako. Yes, yes, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth naamuru hilo sikio kuzibuka sasa hivi na maumivu hayo kukoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Yes, kama unaumwa figo, kama unasumbuliwa na maini, kama unasumbuliwa na moyo, kama unasumbuliwa na kifaa chochote, chombo chochote, kiungo chochote ndani ya mwili wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naamuru uzima, naamuru nguvu ya ufufuo ingie katika hivyo viungo sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Yes, wewe wamekuambia una kansa, sasa hivi nazungumza na kansa katika mwili wako. Kansa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakuamuru kufa na uondoke ndani ya huo mwili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naamuru mwili unatii neno la Yesu Kristo, unapokea uzima sasa hivi kwa kupigwa kwa Yesu Kristo. Huyu ndugu alipona. Naamuru uzima sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth unapokea uzima sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mtu ambaye una matatizo ya kupumua, matatizo ya kupumua kwenye kifua chako, sasa hivi naamuru unaanza kupokea hewa vizuri, mfumo wa kupumua unapita vizuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe uliye na maumivu katika utosi wa kichwa chako, naamuru uponyaji sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna ambaye unapata matatizo katika kukojoa, kibofu chako kina shida na mkojo nao unatoka kwa shida, na umeenda hospitali wamekwambia wanahisi kwamba ni prostate cancer, ni tezi dume. Nazungumza na wewe, nazungumza na hiyo tezi dume katika jina la Yesu Kristo. Naamuru tezi dume koma katika jina la Yesu Kristo. Mwachilie huyu ndugu, naamuru uzima unaingia, mkojo utatoka vizuri sasa hivi, control ya mkojo itakuja vizuri kabisa, wala hautasumbuka tena katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa yeyote ambaye tatizo lake halijatajwa, natamka uponyaji kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naamuru uzima sasa hivi, naamuru vifungo vyote na kazi zote za ibilisi kuharibika na kukatika sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Waachiliwe katika uchumi wao, waachiliwe katika mahusiano yao, katika afya zao na maeneo yote ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Rafiki nisikilize, wakati naomba, wengine umesikia moto, wengine umesikia ubaridi, wengine umesikia umeme unatembea, ama kama mkono umekufa ganzi. Huyo ni Roho wa Yesu Kristo anatekeleza zoezi la uponyaji. Kwa hiyo anza kufanya kile kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Kama ulikuwa unasikia maumivu, anza kushika, bonyeza kwenye ile eneo, utakuta maumivu hamna tena. Kama ulikuwa una uvimbe, bonyeza kwenye ile eneo, utakuta uvimbe hamna tena. Kama ulikuwa hauwezi kuinama, labda mgongo unaleta shida, inama, kamata vidole vyako, fanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Unapofanya hivyo, unakuwa umeachilia imani yako na uponyaji, uzima ulioingia ndani mwako unaanza kutembea katika maeneo yote. Basi mpaka hapo rafiki, tumefika mwisho. Tuandikie, tupe ushuhuda wako, tuambie Mungu amekuponya nini na uko wapi, tufurahi pamoja na wewe. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.
Piga simu sasa kupata kitabu cha Mwalimu Huruma Gadi kinachoitwa Dira ya Ustawi wa Mkristo na DVD album yenye sehemu 4 ya Karibu katika Familia ya Mungu. Hii ni ofa maalum kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Unaweza kupata hivi vyote kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 29,999 tu. Kupata nakala yako piga simu namba 0764500242 au 0673500242. Kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo utapata majibu kwa nini watu wengi waliokoka wanapitia changamoto za afya, uchumi na fedha. Utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka, na pia imani yako itajengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu. Kupitia DVD album ya Karibu katika Familia ya Mungu, katika DVD namba 1 utawezeshwa kujua kuwa Mungu ni mwema, Baba aliyejaa upendo na rafiki mwaminifu. Katika DVD namba 2 utawezeshwa kumjua Yesu Kristo na kuwa na urafiki naye wa kiwango cha juu sana. Katika DVD namba 3 utawezeshwa kumjua Roho Mtakatifu kama mwalimu mwema na kujua namna ya kushirikiana naye katika maisha yako ya wokovu kila siku. Katika DVD namba 4 utawezeshwa kujua namna ya kufaidi haki zako baada ya kuzaliwa mara ya pili. Usikose fursa hii adimu na ya kipekee ya kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi cha Dira ya Ustawi wa Mkristo pamoja na DVD albamu ya Karibu katika Familia ya Mungu. Kupata nakala yako piga simu namba 0764500242 au 0673500242 kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 29,999 tu.
Umekuwa ukisikiliza kipindi cha Neema na Kweli kutoka kwa Mwalimu Huruma Gadi. Usiache kumfollow katika Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, pamoja na kusubscribe katika YouTube channel ya Mwalimu Huruma Gadi kwa mafundisho zaidi. Kwa maswali ama maombezi tupigie simu namba 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Nitarudia 0764500242 au 0673500242 au 0789500242.